So katika njia ya kwanza ni hii ambayo tunasema ni P4 Health Slimming Program. Hii ni ya nini? Hii ni program ambayo imewekwa na kampuni kwa mtu yoyote yule kwanza anataka kupunguza uzito. Unapotaka kupunguza uzito ndani ya wiki 3, ndugu mtazamaji, utaweza kupunguza kilo kati ya kilo 3 hadi kilo 10 kwa kutumia hizi bidhaa. Hizi bidhaa zote ambazo utaziona hapo, kwa sababu utapewa boksi nzima ya sachet 12 hapo ndani, vipakiti vidogo vidogo 12, alafu utapewa boksi nzima, utapewa boksi mbili za kuchoma mafuta, ni aina ya vyakula tunaziita MRT, Meal Replacement Therapy, box mbili, na kila box iko na sachet 28. Alafu utapewa boksi nyingine ya kahawa ambayo ni ya kuondoa cholesterol ambayo iko na sachet vipakiti vidogo vidogo 20, na pia utapewa boksi nyingine ambayo ya vipakiti vidogo vidogo 20 vile vile, na utapewa boksi nzima. Alafu pia utapewa chupa ambayo ndani yake iko na tablets 200 ambapo tunaita Hawaiian Spirulina. Alafu utapewa sachet mbili tena za Shake Off na utapewa sachet moja ya MRT. Hizo zote utazinunua kwa gharama ya chini kabisa ambayo ni 19,800, na hapo utakuwa umeokoa pesa yako 7,822. Hiyo ni kumaanisha kama sikuzinunua kwa jumla, basi ungekuwa umezinunua moja moja kwa gharama ya karibu 30,000. So hapo kwa sababu unanunua ni program unainunua, basi utakuwa umepunguziwa mpaka 19,800, ambapo ni faida kubwa kabisa katika mchakato mzima wa kuweza kupunguza afya. Na kwa mtu ambaye ameamua kusajili na hii njia ili apate bidhaa nyingi, afanye biashara na hataki kuslimu, maanake ni nini? Hapo ni kumaanisha yeye ameingia kwa biashara. Kwa hivyo si lazima uwe unataka kuslimu ndio ununue hii product. Hata wewe ambayo hutaki kuslimu vile vile, lakini unataka uwe na stock mzuri tu ya kuanza biashara hii, basi hii ni program ambayo unaweza anzia nayo, kwa sababu ikiwa ni ugonjwa fulani, basi unaweza tumia specific product, maybe Shake Off peke yake, Redist peke yake kwa ugonjwa fulani fulani. Lakini ikiwa ni kupunguza unene, lazima utapewa mpangilio wa jinsi utazitumia zote kwa pamoja kila siku kwa wiki 3 mfululizo, na hapo utakuwa umefanya slimming. Kwa hivyo hii ni program ambayo unainunua na hiyo pesa 19,800, na hapo hapo utajisajili, utajikuta umejisajili, kwa sababu utajisajili kwa kununua bidhaa. So ni advantage, huku unanunua bidhaa, huku unapata registration, meaning unaporudi tena kununua products zingine hautazinunua na bei ya mteja, utakuwa unazinunua kwa bei ya mwanachama, ambapo utakuwa umepunguziwa bei. Hiyo ni njia moja unaweza jikuta umejisajili, na hii ni nzuri sana kwa watu ambao wanataka kupunguza unene ndani ya wiki 3 utajikuta umepunguza, na ukifuata vizuri vile maagizo unafanya na wewe mwenyewe uwe na discipline ya kuweza kuhakikisha unapunguza uzito, basi utajikuta umepunguza kilo nyingi sana, karibu kilo 10, na ambapo ni kitu huwa haiwezekani. Hata wale ambao wanaenda kwa gym huwa hawapati matokeo kama hayo. So ni ndugu mtazamaji, unaweza tumia hiyo ili uweze kupunguza uzito. Njia nyingine unaweza jikuta umejisajili nayo ama unaweza jisajili nayo ni njia ambayo tunaita ni regular kit. Regular kit ni njia ambayo unanunua bidhaa tu kidogo, hutanunua nyingi kama zile, lakini hivyo hivyo utajikuta umesajili na utakuwa sawa na yule ambaye ametoa 19,000. Tofauti ni idadi ya bidhaa. Hapa utapewa box nzima ya Splina, utapewa box nzima ya ginseng ambayo iko na pakiti 20, alafu utapewa na visacheti viwili tu vya Shake Off na kisacheti kimoja cha MRT, alafu utapewa na boksi nyingine yenye vikombe vitatu ndani yake, ambavyo hivyo vikombe ni kuthibitishia wewe Edmark haihusiki na kutengeneza bidhaa peke yake za afya, lakini pia iko na vyombo vya inatengeneza kitchenwares, vyombo vya jikoni. Kwa hivyo utapewa vikombe vitatu ambavyo unaweza kutumia kwa kulia chochote kile, maji, chai, uji, chochote kile unaweza tumia, si kufanya kazi za Edmark peke yake.
Then utajikuta pia umepata usajili, na kutoka hapo utakuwa unaendelea kununua product kulingana na mahitaji yako na pia kulingana na wateja wako vile watakuwa wanakueleza, na utakuwa umepunguziwa bei mpaka 25%. Kwa hivyo hii ni njia nyingine unaweza jisajili, na mwanabiashara yoyote anaweza amua kuanzia hapa akipanda juu. Vyovyote vile compensation plan ni ile ile, hakuna kusema eti huyu aliingia na pesa mingi na hata compensation plan yake ni tofauti. Hapana, compensation ni ile ile, tofauti tu ni zile idadi ya bidhaa utakuwa unapewa. Na ukiangalia pia kwa kununua hizi products utajikuta umepata points, kwa sababu kila product ambazo umenunua mwisho wa mwezi utalipwa na hii kampuni. Bado kule kwenda kuuza, lakini kule kununua tu peke yake utajikuta umewekewa zile points. Kila product iko na points, na ukiangalia katika regular kit kuna 140 SV. SV ni sales value yake, ambapo mwisho wa mwezi kwa kulimbikizana mwezi mzima umejisajili umepata 140. Baada ya siku mbili tatu umerudi umenunua product nyingine iko na points zake zinaongezeka kwa hiyo 140. Baada ya siku kadhaa umerudi umenunua tena, hivyo hivyo mpaka mwezi mzima unaisha, unajikuta sasa unapigiwa hesabu na unaletewa pesa yako. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kitu ninasema hapa ni kwamba wewe ukishajisajili sasa uko na nafasi ya kuweza kuja kuendelea kununua bidhaa na kuweza kutumia na huku ukisaidia wengine. Tukiingia katika compensation plan, umejikuta sasa umejisajili. Now, what is about the compensation plan? Edmark adopts the most stable and proven compensation plan. We adopt the most stable and desired compensation plan ever dating back 60 years ago, proven, tested and recognized worldwide. Hii ni compensation vile tunalipwa sisi ma distributors kwa kufanya ile kazi ambayo Edmark inataka tufanye, basi ni system ambayo iko na grounds za kutosha, kwa sababu imetestiwa na ilianza mbali. Kwa hivyo haiyumbi, na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi wamekuwa matajiri kwa sababu wanalipwa kiurahisi kabisa. Kumbuka hapa unalipwa kikamilifu miguu yote miwili, tunasema ni legs. Unapojisajili kuna watu ambao utawasajili chini yako, na hizi ndizo tunaziita leg. Huyu ni wewe, alafu chini yako uko na leg hii, iko na watu, hii iko na watu, iko na watu, iko na watu, hao wote wako attached kwako, so utalipwa kulingana na performance ya hii miguu yote. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, hakuna mambo ya kusema utabalance, hakuna mambo ya kusema utafanya matching, hakuna mambo ya kusema sijui utalipwa mguu mmoja ama leg moja. Miguu yako yote italipwa, na hatu focus na miguu miwili peke yake. Binadamu wako na uwezo wa kuleta watu wengi sana katika biashara, so you are not limited for only two people. Then there is what we call high profit sharing. Kumbuka unapofanya biashara inafikia mahali sasa wewe na kampuni, ile faida inaingia kwa kampuni, kampuni inaanza kugawanya. Kando na ile effort utakuwa unalipwa wewe kwa kila siku unafanya kazi kila mwezi, lakini kuna what we call global sharing. Kampuni itakuwa ina share faida zake na wewe. Kwa hivyo tunaita high profit sharing. Alafu cumulative stair step breakaway, no demotion of positions. Also it's a lifetime membership. Ukishajisajili katika Edmark, hakuna njia ya kusema eti mwaka umeisha ama miezi 6 imeisha unafanya renewal, eti utoe pesa nyingine ya kando upeane kwa kampuni, haupati product yoyote, haupati bonus yoyote, pesa imeenda tu kwa kisingizio kuwa unafanya renewal. In Edmark hakuna renewal ya namna hiyo. So long as you are in business, every month you will be buying products. Ikifika December utanunua product. The moment umeingia January na umenunua product, of which you will because you are a business person, every month you'll be buying products, automatically you activate your year. So the following year it is activated automatically when you buy the product, unaponunua product. Alafu the other thing is Edmark iko na mfumo wake wa kielimu, inafundisha its distributors how to succeed in Edmark business. So hiyo ndio compensation plan, na tukiangalia inakupatia up to 71% total payout, na ukiangalia inaanza katika retail profit kule chini kabisa, then inakuja katika what we call performance bonus 11, retail profit ni kati ya 15 to 25%. Kumbuka Unaponunua product unanunua kwa bei ya chini, unapoenda kuuzia mteja wako unamuuzia kwa bei ya juu, na hapo utakuwa umetengeneza faida. Hiyo faida ni yako 100%, haugawanyi na mtu yoyote, ni biashara ni yako na wewe ndio unafanya hiyo biashara. Kwa hivyo profit ni zako, haugawanyi na mtu yoyote. Kama vile tu ile biashara unafungua mtaani, profit huwaga ni yako, haugawanyi na mtu. Same thing in Edmark business, profit ni yako. Alafu utapata performance bonus ambapo ni up to accumulative up to 20%. Inaanza 5%, inaenda all the way up to 20%. Alafu ikishafika 20% hiyo performance bonus, unafanya qualification, alafu unakuwa ni manager. Manager ambaye utaongezewa another bonus juu yake inaitwa manager bonus. Now manager bonus ni bonus ambayo utaipata baada ya wewe umekuwa manager. Then kuna what we call achievement bonus. Achievement bonus ni bonus unaongezewa baada ya wewe kama manager umefanya zaidi ya kile kiwango unastahili kufanya kama manager, unaongezewa what we call achievement bonus. And then kuna leadership bonus, na leadership bonus inakuja kwa distributor yoyote ambaye ni manager, ambaye chini yake pia amewaonyesha njia wale ambao wanakuja chini yake waweze kuwa managers kama yeye, then ataongezewa another bonus on top ya 75%. Then ukiwa umetengeneza managers chini yako wawili tu, utapata what we call traveling fund ya 2%, alafu we have end year bonus ya 2%, ambapo utakuwa unalipwa pesa ambayo ilikuwa ina kampuni inakuwekea kila mwezi unapofanya biashara. Mwisho wa mwaka, miezi 11 ikipita, ule wa 12 utapewa traveling, I mean, end year bonus yako. Then kuna what we call car fund. Car fund ni 3% ambao utakuwa unalipwa wakati umequalify kupata gari. Alafu bonus ya mwisho kabisa ni house fund, ambapo ni bonus ambapo utapewa baada ya kufika kiwango cha juu kabisa. Na ukiangalia hizo bonus zote zimegawanywa kimafungu mafungu, zote ni tisa, na hizo tisa zote, hizo percentage zote ukizipiga hesabu, basi utapata ni 71% total pay out, ambapo ni bonus kubwa sana inaenda kwa wana distributors wa Edmark. Ndugu mtazamaji, nilipoona hivi mimi nilisema this is the place I want to be, because ningependa sana kufanya kitu ambacho imenionyesha kabisa nikifanya bidii hivi nitapata hivi, nikifanya bidii hivi nitapata hivi. Na hii pesa inaongezeka kila wakati unapofanya bidii na unapofanya kazi yako, na kazi huwa ni rahisi sana, tunafanya kuongea na wateja na hapo hivyo. So wacha tuangalie kiundani kabisa issue ya retail profit. Retail profit inakuja kiurahisi kabisa kwa sababu sote tushafanya biashara kwa njia moja ama nyingine. Vile vile katika network marketing njia ni hiyo hiyo. Kwa hivyo unaponunua product ya Edmark, kwa mfano Spirulina Liquid Chlorophyll, ambayo ni product nzuri sana katika kuondoa asidi kwa mwili, kuonyesha ulcers kwa mwili, kuongeza damu kwa mwili, iko na virutubisho ama nutrients 15, na hii ni nzuri sana kwa kuweza kusafisha damu na kuhakikisha damu inaenda vizuri kwa mwili. Basi hii product unainunua kwa 2750 kulingana na hayo distributor price, then unaiuza na 3300, yategemee pia uko wapi, inaweza enda hata 3600, 3500 kulingana na umbali mali ulipo. Then utakuwa hapo hapo umepata points 71, na hizo points 71 zitakaa mpaka mwisho wa mwezi ndio uweze kulipwa. Alafu chini ukiangalia kabisa kuna retail profit. Sasa kuicalculate ni ile pesa ya kuuzia kuondoa ile pesa ya kununulia, unapata ni profit yako, na hapo uko na profit ya 550 ambapo ni profit nzuri sana, na hii ni product ambayo ukiamka asubuhi na uko determined kuiuza, haifiki hata saa 3 itakuwa imeuzika na umetengeneza 550 yako. Na ukiangalia, ukitaka kujua percentage, then it's simple, it is the profit divided by the buying price, then una multiply by 100, utajua iko wapi, na hiyo utaona ni profit ya asilimia 20. So ndugu mtazamaji, hivyo ndio tunaweza kujua ni percentage gani bidhaa hiyo ambayo unaiuza inakupatia percentage ipi.
Lakini profit ni vile vile tunavyo calculate upande wa biashara za kawaida. Then kutoka hapo kuna what we call performance bonus. Na performance bonus inakuja wakati unaenda kununua ile bidhaa kwa kutumia wewe ama kwa kwenda kuuza. Haijalishi utafanya nini, as long as umenunua. Wakati unanunua, kampuni itaweka record, unanunua na jina yako, unanunua na namba yako, ndio kampuni iweze kujua ni nani alinunua hii product. So wakati unanunua inakuwekea points. Kila product iko na points zake. Zile points zina, unapojisajili, unaona pale tumejisajili na P4 Slimming Kit iko na 308 points, alafu ukijisajili na ile regular kit iko na 140 points. So katika unakuwa distributor, unapoanza points zako zikiwa katika pointi 1 hadi pointi 499, wewe utakuwa ni distributor na bonus yako mwisho wa mwezi itakuja kwa kifungu cha 5%. So 5% ndio ina determine ile bonus utaletewa kulingana na vile utakuwa umenunua. Ni bora tu points zako ziwe kati ya pointi 1 hadi pointi 499. Ukitaka kulipwa na asilimia ya juu, sasa points zako zikifika kama mwezi huu zimekuwa 494, 99, ukalipwa na 5%, then mwezi ujao ukanunua product nyingine ukafika points 500, then utalipwa na 800%, kwa sababu point za mwezi uliopita zitalimbikizwa kwa zile ambazo zitaongezeka kupitia zile ambazo utafanya mwezi ujao. Kwa hivyo hazifutiki wala hazipotei. Then zikiwa zinaongezeka hivyo, basi zinakusaidia wewe kusonga mbele kipercentage ya malipo. So points zako zikifika 500 hadi 2499, utatoka kwa fungu la 5% malipo, utaenda katika malipo ya 8%. Hivyo hivyo bado utakuwa ni distributor, lakini kuna mahali utafika unaitwa senior distributor. Senior distributor ni mtu ambaye amenunua yeye pamoja na wale wote ambao amewaleta. Hizi points hutazitengeza peke yako, utazitengeza wewe na wale ambao umewaleta. So kipindi hiki ambacho unaanza ni ufanye bidii pia uweze kuregister wenzako chini yake, na hao wenzako waanze mchakato huu wa kujitengezea hizi points. So in the process ya kujitengezea points, hizi points zitakuwa zinalimbikizana haraka haraka na utakuwa unasonga mbele. So points zako zikiwa 2500 hadi 4999, wewe utakuwa unaitwa senior distributor na utakuwa unalipwa bonus yako kwa 11%. Na unapofikisha points 5,000, unapofikisha points 5,000 kwa kununua product wewe kupitia pesa yako ya mfukoni ama kupitia pesa ya mteja, points zako zitakuwa zinaongezeka. Na zinapoongezeka, kumbuka pia kuna wale ambao umewasajilisha chini yako, timu yako pia nayo inanunua products. So zile points zote zikikusanyika pamoja na zako, alafu ziongezeke kwa zile ambazo zilikuwa za nyuma, zifike 5,000, na kati ya 5,000 hadi 7,999 utatoka katika asilimia ya 11 unaenda katika asilimia ya 14, ambapo malipo yako yatakuja kupitia asilimia hiyo, na hapo bado utaitwa ni senior distributor. Lakini points zako zinapofika 8,000 mpaka 11,999, wewe utaitwa supervisor. Supervisor utakuwa unalipwa kwa 17%. Kumbuka hii ni performance bonus kulingana na vile wewe una perform. Then assistant, ukifika points 12,000 wewe utaitwa assistant manager, ambapo utakuwa unalipwa na 20%. Then manager atakuwa ako pamoja ni sawa na assistant manager kwa points 12,000, lakini ili uweze kuitwa manager unatakana kwa huo huo mwezi mmoja wewe pamoja na ile timu yako points za huo mwezi mmoja zote ziwe 2,000. So ukifikisha 12,000 na ufikishe 2,000 kwa mwezi mmoja, unavuka hicho kitengo, unaitwa manager, na manager utakuwa unalipwa 20% ya performance bonus. Na kwa vile umekuwa manager, Edmark inakupa bonus nyingine inaitwa manager bonus, na hii manager bonus ni 14%, ambapo ni manager kuendelea watakuwa wanapata hii 14%. Ni bora tu ile 2,000 ulitengeneza wewe na timu yako, Uendelee kuitengeza hivyo hivyo kila mwezi, basi utakuwa una enjoy 14% ya manager bonus on top ya ile 20% on top na ile faida utakuwa unatengeneza kila siku. Lakini ukitengeneza wewe kama manager ufanye bidii na uweze kutengeneza wewe na timu yako utengeneze zaidi ya points 2,000, ufikishe points 3,800, utapata what we call achievement bonus ya 3%. Na hii achievement bonus 3% inaenda sambamba na free products utapewa na kampuni za 10% kulingana na zile points utakuwa umetengeneza. So utajikuta umepata performance bonus ya up to 20%, utakuwa umepata manager bonus ya 14%, alafu pia utakuwa umepata achievement bonus ya 3% ikiwa wewe kama manager umeenda zaidi ya vile manager unatakiwa kufanya. Points zako ni mingi, zimefika 3800. Then utapewa free products, na free products ni rahisi, 10% ya zile points umetengeneza, then hiyo ni pesa ambayo utapewa voucher, na hiyo voucher utaenda nayo kwa kaunta ya kampuni na unaitisha products zinalingana na ile pesa free of charge. That's how Edmark is so generous. Ndugu mtazamaji, utatoka hapo alafu utaenda kupata leadership bonus, na kumbuka umekuwa manager. Unapokuwa manager, kumbuka chini yako kuna watu uliwaleta. So ukileta watu wale chini, wale nao uende nao sambamba, ukiwaonyesha biashara kwa upendo, kwa uzuri, waielewe kama vile ulivyoielewa wewe. Akiwa manager huyo mtu na aweze kufanya bidii ya 3800 points, wewe unapewa leadership bonus ya up to 25%. That is amazing. Wewe tengeneza points zako 200 kuendelea, timu yako mmoja amekuwa manager 3800, you have the leadership bonus ya 25. Kumbuka huyu ni mtu mmoja, alafu sasa uko na watu wengi, kila mmoja akupatie leadership ya 25%. You can imagine how much money is that. So hiyo ndio manager, lakini uzuri unakuja namna hii, inafikia mahali unaanza kupewa what you call traveling fund, na ni rahisi ajabu, ndugu mtazamaji, in Edmark kupata pesa ya kusafiria ya kwenda hapa na pale, kwenda nchi za nje, kwenda kuanzisha biashara yako kule, kwenda mikutano, safari za nje, kwa sababu ya mafundisho ya Edmark. Unahitajika tu wewe tengeneza points 1,600, hata si 2,000, zimepungua sasa, kwa sababu mwanzo ulikuwa kama manager utengeneze 2,000, sasa zinapungua unapotengeneza manager wawili chini yako, unatengeneza 1,600, alafu unapewa traveling fund. Traveling fund ya 2% ni mradi tu chini yako utengeneze watu wawili wakuwe managers. Then kutoka hapo na cheo chako kitakuwa kimebadilika, unaitwa Ruby. Unapokuwa na manager mmoja, wewe ni Sapphire manager. Wanapokuwa managers wawili chini yako, wewe ni Ruby manager. Na kutoka hapo unakuja as bonus nyingine ya saba tunaita end year bonus, ambapo utakuwa unapewa mwisho wa mwaka. Huku ulikuwa kila mwezi unapewa bonus ya kila mwezi, ambapo ni performance bonus, manager bonus, achievement bonus na leadership bonus. Lakini kuna zingine utakuwa unawekewa, utakuja pewa mwisho wa mwaka, ambapo tunaita end year bonus. Na qualification hii ni bora tu ufikishe managers watatu na cheo chako kitakuwa ni Emerald manager, na zile wewe utakuwa unatengeneza sasa si 1,600 points, bali utazitengeza ni 1,200, ambapo ukizitengeza hivyo na chini yako uwe na watu watatu ambao ni managers, kumbuka utakuwa unatengewa pesa yako mwisho wa mwaka unalipwa, na hii inafanyika vizuri. Good. Now sasa inafika mahali ambapo tunahitaji kuwa na gari, ambapo ni 3% ya car fund. Car fund hii ni pesa ambayo unatengewa, haununuliwi gari, lakini ni pesa inatengwa, unapewa baada ya wewe umequalify. Na kuqualify namna gani kwa kupata gari? Ni wewe uweze kusupport tu watu watano chini yako waweze kuwa managers kama wewe, na wakishakuwa managers kama wewe, basi una qualify ndani ya miezi 3 mfululizo wamekuwa managers, unakuwa na 3% gari. Na wewe tu tengeneza points 800. Unakumbuka zinaenda wakati unaenda, the higher it goes the cooler it becomes.
That's how this compensation, I love it guys, naipenda sana kwa sababu the more unapanda, the more kazi inakuwa rahisi. So unatengeza tu points 800, alafu chini yako support watu watano tu peke yake. I'm sure you know five guys, five guys ambao ukiwaeleza hii biashara wataifanya. Wasapoti hao watu watano waweze kuwa managers, unapata car fund ya 3%. Na katika video zetu katika hii group umeona kuna watu wengi wamepata magari, magari mazuri mazuri, na wengine wamepata mara mbili, mara tatu, wengine hata mara tano. Ni kwa sababu ya 3% car fund, ambapo chini yake amesupport tu watu watano, na inakuwa ni rahisi ajabu kupata gari. Then mwisho kabisa, ambapo ni ndio climax katika compensation plan yetu ya Edmark, ni house fund. House fund ni pesa ambayo unatengewa ya kuweza kusema nyumba ya ndoto yako ambayo unataka iwe namna gani, na umequalify kupata hiyo nyumba. Edmark inakuja inakujengea hiyo nyumba na unaishi nyumba yako katika nyumba nzuri tu sana, very expensive house, but qualification yake ni nini? Tafuta watu saba tu chini yako, jenga watu saba waweze kuwa managers direct. Hii namna hii, wewe ni huyu hapa, then 1 2 3.